Bwana asifiwe. Karibu sana katika hiki kipindi cha Nguvu ya Injili. Mimi ni mchungaji Festo Njanwe wa Shalom Gospel Church pale Chwele. Karibu sana. Last month tumekuwa na kipindi hiki na tukawa tunaangalia uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu katika msalaba wa Yesu. Biblia inasema kwamba neno la msalaba kwao waliopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa Biblia inasema ni nguvu ya Mungu. Basi nataka tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 14, na nataka tuangalie pale tuone uweza wa Mungu katika neno lake katika msalaba wake. Biblia inasema mstari wa 14, as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. So whoever believes in him have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee afe msalabani. Dhihirisho ya kwamba yoyote atakayemwamini, yoyote atakayekubaliana na uweza wa Mungu msalabani, yoyote atakayekubaliana na nguvu za Yesu msalabani, Biblia inasema ataokoka na hata angamia. Na neno la Mungu linavyosema hivi ni kwamba yeyote ambaye atakataa kukubaliana na kazi iliyofanyika msalabani, yeye ni wa kupotea. Siku ya leo tunataka kuona kwamba kuna kazi ambayo Mungu alifanya. Biblia inasema kwamba mwanadamu alikuwa amepotea. Kumbuka bustani Eden, mwanadamu alipotea akawa yuko mbali na uwepo wa Mungu, yuko mbali na kibali cha Mungu, yuko mbali na uzuri wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba akawa hana uzuri wowote tena. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu akawa anampenda Mungu mwanadamu kwa kiwango ya kwamba alimtoa mwanawe wa pekee akafa msalabani, akamwaga damu ya ukombozi, damu ambayo Biblia inasema kwamba ina kilio bora kuliko damu ya Habili. Maanake damu ya Habili ilipolia, maandiko inasema kwamba ilileta hukumu kwa nduguye, ilileta hukumu kwa Kaini, ilitangaza kisasi. Lakini damu ya Yesu, Biblia inasema ina kilio bora kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu inaleta amani. Damu ya Yesu inaleta msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu inatangaza upendo wa Yesu. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Yesu, Mungu alitaka kudhihirisha. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba Mungu anadhihirisha upendo wake, ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Warumi sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9 inasema kwamba Mungu anadhihirisha upendo wake. Kwa hivyo kazi ya msalaba ilikuwa demonstration, ilikuwa dhihirisho la kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya katika maisha yetu, kutuonyesha upendo wake, kutuonyesha kwamba hivi ndivyo upendo wangu ulivyo, ya kwamba I'm ready to part with my only begotten son for the sake of you because I love you, kwa sababu ninawapenda. Remember, maandiko inasema katika Isaiah chapter 1 verse 18 ya kwamba come and let us reason together. Mwanadamu baada ya kumkosea Mungu, mwanadamu baada ya kuwa na mbali na Mungu, Biblia inasema kwamba njoo tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Hata kama dhambi yako ingekuwa nyekundu kama damu, nitaisafisha na itakuwa nyeupe kama theluji. Hilo ni jambo la kutia moyo ya kwamba Mungu yuko tayari kusemesana na mwanadamu aliyekuwa ametenda dhambi, aliyekuwa ameasi Mungu, aliyekuwa ametenda maovu. Maandiko inasema katika Genesis chapter 6 ya kwamba kila wazo na kusudi na fikira ya mwanadamu iliwaza vibaya, Mungu akajuta, akagairi kwa nini alimuumba mwanadamu. Hivyo ndivyo vile mwanadamu alivyokuwa amefikia. Na Warumi sura ya 8 inasema kwamba Kuwa na mawazo ya dhambi inakufanya kuwa adui wa Mungu. Kuwa tu na mawazo ya kimwili inakufanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa tayari amekataa Mungu, ako mbali na Mungu, ako mbali na uwepo wa Mungu, na kwa hivyo amekuwa adui wa Mungu, amekuwa mpinzani wa Mungu. Lakini hata hivyo Mungu anaonyesha upendo wake, ananyosha mkono wake kwa Isaya, anasema njoo tusemesane, njoo tuongee pamoja, njoo tuongee pamoja. I want to convince you that I love you. I want to convince you that I love you. I still have love for you. I want to convince you that I have mercy for you. Nataka kusemesana na wewe. Nataka kushawishi moyo wako ujue kwamba ninakupenda hata kama moyo wako una machungu, uko kinyume na mimi, unawaza maovu kila asubuhi na mchana. Mwanadamu alikuwa amepotea, lakini Biblia inasema kwamba njoo tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Hebu tuangalie verse 16, verse 17 of John chapter 3. Inasema, for God did not send the Son into the world to judge the world, but that the world might be saved through him. Biblia inasema kwamba Yesu hakuja duniani kuhukumu ulimwengu. Mungu hakumtuma mwanawe duniani kuhukumu ulimwengu. Mungu amemtuma Yesu ili aweze kuokoa wale watakayemwamini. Hilo ndio lilo kusudi lililomleta Yesu duniani. Kumbuka Isaiah chapter 61 anasema kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kutangaza habari njema kwa wale waliofungwa. Hilo ndio kusudi la Yesu kuja duniani, ya kwamba nimekuja kutangaza habari njema kwa waliofungwa, nimekuja kuwafungua wale ambao wako katika mateka ya dhambi, wamefungwa, wao ni watumwa wa dhambi. Yesu amekuja kutukomboa. Hilo ndilo kusudi la Yesu. Ndio maandiko inasema Mungu hakumtuma mwanawe duniani kuhukumu ulimwengu. Amemtuma duniani ili aweze kuokoa yule atakayemwamini. Mstari wa 18, he who believes in him is not judged. He who does not believe has already been judged. Very interesting. Biblia inasema yoyote anayemwamini Yesu hatahukumiwa. Lakini yule ambaye amekataa kumwamini Yesu alishahukumiwa. Kwa hivyo hapa inatupa nafasi ya kujua sisi tuko wapi. Na ili neno la kumwamini Yesu, nataka siku ya leo ninapozungumzia neno la Mungu tumakinike. Lazima liwe neno ambalo sio tu kumwamini Yesu kwa juu juu. Ndio Biblia inasema pia kwenye kitabu cha Yakobo, James anasema ya kwamba je, unamwamini Mungu? Hata mapepo yanaamini, na sio tu kuamini, yakisikia habari za Mungu yanatetemeka. Ni vizuri tuelewe tunaposema kwamba tunamwamini Mungu, hivi tunamwamini kwa kiasi gani? Mioyo yetu imejitolea kwa Mungu kwa kiasi gani? Je, ni kutoka ndani ama ni kwa juu ya midomo yetu? Ndio Yesu anasema sio wote wanaosema Bwana Bwana watauona ufalme wa Bwana, lakini ni wale ambao wanaishi kulingana na mapenzi yake, wanayatenda mapenzi yake. Hao ndio Bwana na wajua. Neno la Mungu linasema watakuja mbele za Bwana wakisema tulitenda, tulifanya, tulifanya miujiza, tulipunga pepo, na atasema ondokeni kwangu enyi mtenda maovu, maana hata wakati ule sikuwajua. That is very much amazing. Tunaposema tunamwamini Mungu, lazima tuwe makini. Tunamwamini Mungu, je, mioyo yetu na Mungu iko pamoja? Je, tumekutana na nguvu ya msalaba? Ndio Biblia inasema alikuja kwa walio wake, John chapter 1 verse 12, ya kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumwamini, hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na neno la Mungu linaenda linafafanusha ya kwamba sio waliozaliwa kwa mapenzi ya mtu.
ama kwa mapenzi ya mwanadamu ama kwa mawazo ya mtu ama katika nguvu ya kawaida, lakini kwa uwezo wa Jehova. Sidi ya Mungu iko ndani ya mioyo yao. Walizaliwa katika uwezo wa Baba, nguvu ya Mungu. Hao ndio tunaozungumzia, hao ndio wana wa Mungu. Labda tuangalie neno la Mungu kidogo katika kitabu cha John chapter 2 verse 23. Tunaweza kuona pale kitu. Biblia inasema, now when he was in Jerusalem at Passover during the feast, many believed in his name, observing his signs which he was doing. But Jesus on his part was not entrusting himself to them, for he knew all men, and because he did not need anyone to testify concerning man, for he himself knew what was in man. Hili ndio neno nataka tuangalie. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba yeyote ambaye hatamwamini alishahukumiwa kitambo. Lakini pia Biblia inazungumzia hapa neno la kumakinika sana, ya kwamba alipokuwa amefanya miujiza pale Jerusalem wakati wa Pasaka, maandiko inasema watu wengi walimkujia baada ya kuona ishara alizozifanya na wakamwamini. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, maanake alijua lililokuwa mioyoni mwao, na alijua kwamba imani yao juu yake ilikuwa ya kinafiki, haikuwa ya kweli. Biblia inasema kwamba Jesus did not entrust himself to them because he knew what was in their hearts. Ninazungumzia siku ya leo, ndio neno la Mungu linatufafanushia kwamba sio tu wote watakaosema Bwana Bwana, lakini wale ambao kutoka ndani ya mioyo yao watakutana na nguvu ya msalaba, wataguswa na kipawa cha mbinguni, wataguswa na muujiza wa kwenda kumuona Bwana, na mioyo yao watakuwa connected na Bwana, na ndani ya vinywa ya tumbo zao mtabubujika basi mito za maji ya uzima, siwaelekee wengine. Ndani mwao kuta spring rivers of water of life, kwa sababu ndani mwao kuna kitu cha Jehova, kuna kitu kinachotokana na Bwana. Wamemwamini Mungu na Bwana pia amejiaminisha kwao, maanake amewajua kutoka ndani, na ndani mwao kuna siri ya Jehova. Hao ndio watu walio na tumaini ya kwenda mbinguni. Swala la mbinguni sio la kubahatisha, it is either it is there or not. Na hapo hapo basi kunayo amani kutoka ndani. Romans chapter 5 verse 1 inasema, having therefore been justified by faith, we have peace with God. Tukishawekwa haki kwa njia ya imani, basi pale pale ndani ya mioyo yetu tuna amani na Jehova. Ni wale waliokutana na nguvu za Mungu na ndani yao kunao amani ya Mungu, kunao uhusiano na Mungu ambao unawapatia amani, kuna ushirika wa kutoka ndani unaowaconnect na Jehova. Hao ndio waliomwamini Yesu na Yesu pia akajiaminisha kwao. Hao ndio wanayemuita Mungu Baba na Mungu akawaita Mwana. Ndio Biblia inasema in Galatians chapter 4 verse 6 ya kwamba now that you are sons, Mungu ameweka ndani mwanu, ndani mwetu Roho wa mwanawe aliaye Aba, manake Baba. Hivi kwamba unapomwamini Yesu na Yesu akajiaminisha kwako, Biblia inasema anamuleta Roho wa mwanawe ndani ya moyo wake, anakusaidia kumuita Mungu Aba, yani Baba. Hivi kwamba you cannot fake the truth of the word. You cannot fake sonship in you. It is either it is there or not. Siku ya leo watu wa Mungu nataka kuwatia moyo. Yesu Kristo ni wa ajabu. He who is coming, like it is said in Hebrews, will surely come and he is not delaying. Na wenye haki wake wataishi kwa imani, na wakisitasita moyo wa Mungu hauna amani na yeye. Karibuni sana. Kipindi hiki cha Nguvu ya Injili huwa kinapatikana kila Jumamosi saa 10. Karibu sana katika hiki kipindi, karibu Pendo TV, na Mungu awabariki sana.
Let us pray. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uzuri wako. Asante kwa neno lako, asante kwa nguvu ya msalaba, asante kwa sadaka uliyoitoa pale msalabani. Yaani kwamba yoyote atakayeamini hataangamia, bali ataurithi ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.